بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله تعالى، خير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الأخوة المؤمنون، naendelea darsa yetu ya kitabu Sharh Usul Thalatha, na leo tunasoma wadalilu al-istighatha. Istighatha tumesoma ni kule kama ni katika jumla ya ibada istighatha. Kwa hiyo dalili ya istighatha qauluhu ta'ala, ni kauli yake Allah ta'ala aliposema, idh tastaghithuna rabbakum, kumbukeni wakati ule mnamtaka msaada Mola wenu, fastajaba lakum, yeye akakuitikieni. Suratul Anfal, katika vita ilikuwa hiyo, akatelemsha Allah malaika pale kwenda kupigana katika vile vita, na msaada wakiuomba manake wasaidiwe katika vile vita waweze kuweza kushinda. Kwa istighatha ni ibada na dalili yake ndio hiyo, wa istastaghithuna rabbakum, na kumbukeni wakati ule mkimtaka msaada Mola wenu, fastajaba lakum, na yeye akakuitikieni akakujibuni. Al-Anfal ya 9. Sharhe anasema, sharhe yake qauluhu istighatha, al-istighatha anasema at-talabu al-ghawth, ni kutaka msaada, wa huwa inqadhu min ashidda, nayo ni kuokolewa kutoka katika shida, wal halaki, na kuangamia. Katika sehemu ya shida na halaki kuangamiwa, unataka aje mtu akutoe pale katika shida ile, akusaidie, akuondoshe pale. Wa huwa aqsamun, na anasema nayo hii istighatha ipo namna nyingi nyingi tu, yani ina sehemu nyingi, sio moja tu. Al-awwalu, ya mwanzo, al-istighathatu billahi azza wa jalla, ni kutaka istighatha, kutaka umsaada wa kuokolewa kutoka kwa Allah azza wa jalla. Wa hadha min afdalil a'mali, na hii ni katika amali zilizokuwa bora kabisa. Kwa msaada wako unapata tatizo, kutaka kutoka katika tatizo lile, unamuomba Allah tabaraka wa taala na unamuelekea yeye akuondolee lile tatizo lako lilokuwepo, au ile shida yako akuondoe katika maangamivu yale yanataka kukuta, au katika shida ambayo inataka kukukuta pale ambayo uko nayo kwa wakati ule. Hii anasema ni afdalul a'mali, wa huwa da'abun rusulin wa atba'ihim, na hii ndio ilikuwa tabia na hali ya mitume pamoja na wafuasi wa mitume. Wanafanya istighatha yao kwa Allah tabaraka wa taala, wanapata na shida wanamuelekea Allah moja kwa moja awaokoe katika shida ile au tatizo lile. Wadalilu, na dalili ma dhakarahu Sheikh rahimahullah taala, ni hii aliyoitaja Sheikh Allah amrehemu, Sheikh Muhammad bin Al-Wahhabi ambaye ametunga hichi kitabu cha Sharh Usul Thalatha, so sharh ya Ibn Uthaymeen, lakini Usul Thalatha yenyewe nikaitunga Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab. Anasema ameitaja Sheikh rahimahullah aliposema wakati ule, iz tastaghithuna rabbakum, kumbukeni wakati ule mnamtaka msaada Mola wenu, fastajaba lakum, akakujibuni akakwambieni, anni mumiddukum, kwamba hakika yangu mimi ni mwenye kutieni nguvu nyinyi, bi alfin minal malaikati murdifin, kwa malaika 1000 ambao murdifin walikuwa washaandaliwa tayari kwa vita, wameandaliwa kwa vita. Kwa hiyo Allah aliwajibu na akawateremsha malaika kuja kupigana makafiri pale, kuwapiga makafiri, sio kupigana, kuwapiga tu. Hakuna kafiri anaweza kupigana na malaika. Kawa wanasema Alshababu sijui alikuja malaika, waliona wameshuka malaika, basi wakafukua wakafurushwa mpaka wakafike wapi huko tena malaika na kwa sababu na makafiri. Hicho kitu cha uongo, uongo mtupu maana yake. Wa kana dhalika fi ghazwati Badr, na haya yalikuwa katika vita vya Badri. Hina nadhara an-nabii sallallahu alayhi wasallam ila al-mushrikin, wakati ule alipoangalia Mtume sallallahu alayhi wasallam kuangalia washirikina, fi alfi rajulin, yani kuna watu 1000 washirikina, wa ashabuhu, na masahaba wake alikuwa 300 wa bid'atin ashara, walikuwa ni 310 kama 13, 14, 16, 19 kama hivi tu, hata 20 hawafika maana yake, hata hakufika 320 hakufika. Rajulan walikuwa hivyo. Fadakhala al-arish, akaingia mtume katika arish, kibanda alitengenezewa pale, Ambaye yunashidu rabbahu, akawa anamuomba Mola wake azza wa jalla. Rafi'an yadaihi mustaqbila alqibla, akinyanyua mikono yake akielekea qibla. Yaqul, anasema Allahumma anjiz li wa ma wa'adtani, ewe Allah nipitishie mimi kile ambacho umeniahidi, yani nusra. Allahumma in tuhliku hadhihi al-asaba, kama utaua kikundi hichi cha masahaba, min ahli alislam, katika watu wa Islam, la tu'badu fil ardi, hutoabudiwa ya Rabbi katika ardhi tena. Alikuwa anaomba dua hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hadithi hii akhrajahu Muslim, ameisimulia Imam Muslim katika rakamu 1763. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alinyanyua mikono yake juu akawa anamuomba Allah hivyo, anamwambia Allahumma anjiz li ma wa'adtani, ewe Allah nipitishie mimi yale uliniahidi, ule ushindi na nusra uliniahidi, ipitishe ni nusuru na nipe ushindi, nipe nusra, nipe ushindi. Allahumma akanda akamwambia Allahumma in tuhlik hadhihi al-asaba, kama utaangamiza kikundi hichi masahaba, min ahli al-islam, katika watu wa Islam, la tu'badu fil ardh, hutoabudiwa ya Rabbi katika ardhi tena. Allahumma, akasema wama zala, hakuacha kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam yastaghithu, anaomba msaada birabbihi, kwa Mola wake, rafi'an yadaihi, hali ya kunyanyua mikono yake miwili, hatta sakata ridauhu, mpaka ridaa yake, kilemba chake alichofunika juu kikaanguka, an makaan mankibaihi, juu ya mabega yake. Fa akhadha Abu Bakar radhiallahu anhu ridaahu, akaichukua Mtume na Abu Bakar radhiallahu anhu kile kilemba chake, fa alqahu ala mankibaihi, akakitupa juu ya mabega yake, yani kilianguka kutoka katika mabega yake kaanguka chini, Mtume Abu Bakar akaikota akakiweka katika mabega yake. Thumma iltazamahu min warai, kisha akalazimiana naye Mtume nyuma yake pale, anamuonea huruma alikuwa Abubakar Mtume sallallahu alaihi wasallam. Waqala ya nabii Allah, na akasema Abubakar kumwambia Mtume, ewe nabii Allah, kafaka manashadaka manashidatuka, imekutosha kuomba kwako, rabbuka, mola wako, kumuomba kwako na kumlilia mola wako kusha kutosha. Fa innahu sayanjiz dhalika, kwani atayapitisha hayo, ma waadaka, yaliyokuahidi. Fa anzala Allahu hadhihi alaya, Allah akateremsha aya hii hapa. Na wakati ule ule pale inasemekana kwa malaika walionekana, aliwaona Mtume malaika, akamwambia Abubakari, abshir hadha nusra nazala, nusra hii imeteremka. Yeye alikuwa anaona malaika. Kwa hiyo Allah akapitisha, akateremsha aya hii pale kwamba Allah akapitisha. Kwa hiyo hii ndio namna ya kwanza. Ya athani, ya namna ya pili ya istighatha hii bil amwati au bil ahyai ghairu hadirin, kwa waliokuwa hai, waliokufa au kwa waliokuwa hai lakini ambao hawapo pale tena, lakini qadirina ala al-ighatha, wenye kuweza kutoa msaada lakini hawaonekani. Fahadha shirkun, basi hii ni shirki, liannahu la yafaluhu, kwani hii haya hayafanyi illa man ya'taqidu anna haulai, anna lihaulai, kule ambaye anatakidi kwamba wana hawa anawaomba maiti na wale ambao viumbe hawaonekani wanao tasarrufan khifiyan, yani uendeshaji wa mambo kwa siri kabisa, fil kauni, katika ulimwengu. Wao wana itikadi hivyo, ndio maana wanawaomba. Fayajalu lahum hadhan min rububiyyati, basi anawajalia kwamba wao wana sehemu ya huu uungu, kwamba uwezo wa kuendesha mambo, kuumba na kuendesha mambo. Qala Allahu ta'ala, amesema Allah ta'ala, amman yujibu almutarra idha da'ahu, au nani anamuitikia yule mtu aliyosongeka wakati anapomuomba, wayakshifu sua, na akamuondolea ule ubaya ambao uko nao, ule unamkera, wayajalukum khulafaa al-ardhi, na akakufanyeni nyinyi ni makhalifa katika ardhi, wenye kuitawalia ardhi. A ilahum ma Allah, je, yupo Allah mwingine pamoja na Allah tena? Yupo anayestahili kuabudiwa mwingine pamoja na Allah? Yupo? Qalilan ma tadhakkarun, kidogo sana kukumbuka kwenu mnakokumbuka nyinyi, mnakumbuka kidogo tu, mnayapuuza haya maswala. Surati Namli hiyo aya 62. Hii ni namna ya pili ya istighatha ambayo kwa bila amwati au lahyai ghairu hadhirina, ambao hawaonekani, hawapo. Athalithu istighathatu bil ihyai alalimina alalamina alqadirina, Yani kuwataka msaada waliokuwa hai ambao alalamina wa ulimwengu, alqadirina tena waweza, ala alighatha kutoa msaada. Fahadha jaizun, hii inajuzu. Anasema mfano kal isti'ana, kama isti'ana vile vile bihim kwa wao. Qala Allah ta'ala, amesema Allah ta'ala fi qissati Musa, katika kisa Musa cha Musa, Nabii Musa, anasema fastaghathahu alladhi min shi'atihi, basi akamuomba msaada yeye Musa yule aliyokuwa katika upande wake yeye, katika kundi kabila lake yeye Musa, ala alladhi min aduwihi, kutoka na juu ya yule ambaye katika ni adui yake, kabila la Qibti la Firauni. Maana yake huyu alikuwa katika Bani Israil, ndio akamuomba msaada, alikuwa anapigana na huyu Mqibti. Kwa hiyo akamuomba msaada, istaghathahu alladhi, wakati alipomtaka msaada yeye, alladhi yule ambaye min shi'atihi, alikuwa katika upande wake, upande kabila lake yeye Musa, ala alladhi min aduwihi, juu ya yule ambaye alikuwa katika adui yake. Fawakadhahu Musa, Musa akampiga ngumi yule mtu, fakadha alaihi, akammaliza juu yake, akafa pale pale. Suratul Qasas ya 10, aya Suratul Qasas ya 15. Hii ni namna ya tatu ya istighatha ambao inajuzu kwa wataka msaada watu waliokuwa hai kwa jambo ambalo wanaliweza na wapo wenyewe pale pale, lakini ile almuati na wale viumbe ambao hawapo pale hawaonekani, hii haijuzu, hii ni shirki. Arabiu, ya namna ya nne ya istighatha ni istighathatu bihayyin ghairi qadirin, kumtaka msaada mtu aliyekuwa hai kwa jambo ambalo haliwezi, min ghairi an ya'taqida anna lahu quwwatan khifiyya, lakini akafanya hivyo katika hali ambayo haitakidi kwamba huyu ana uwezo wa kisiri. Mithlu an yastaghitha alghariq, mfano vile katika msaada mtu anayezama, birajulin mashlulun, kwa mtu ambaye anaweza kuogelea. Fahadha la, hapana, sio anaweza kuogelea. Birajulin, kwa mtu ambaye mashlulu, mtu ambaye viungo vyake vilegevu, hawezi kwenda kumkamata akamsaidia akamuokoa. Yani mashlulu viungo vyake kama mfano kapata na shalal, maana kapata ugonjwa wa kupooza, kwa hiyo hawezi kwenda kumsaidia yule. Sasa hii anachofanya huyu mtu hii mashlulu, fahadha laghun wa sukhriya, basi hii ni mchezo na kufanya maskhara. Faman istaghatha bihi, basi yule atakayetaka msaada kwa mfano kama huu, fayamna minhu lihadhihi alilla, basi yeye atazuiliwa kupata msaada hata kutoka kwa Allah kwa sababu ya ila hii, kwa sababu huyu hawezi, ana kasoro hii. Wala illatu ukhra, na ila nyingine vile vile, wahia alghariq, ya kuzama kwake huko. Wa rubbama ightarra bidhalika ghairahu, na huenda kwa kufanya hivi akaghururika kwa kufanya vile yeye mwingine. Fatawahama anna lihadha almashlul, akatuhumu kwamba huyu aliokuwa ana mlegevu wa viungo ana quwwatun khifiyya, ana nguvu za kisiri za kimiujiza tu maana yake, ambayo yunqidhu biha mina shida, anaweza kuokoa kwa nguvu hizo kutokana na shida ambayo mtu anaipata. Kwa hiyo hii vile vile itakuwa haitojuzu, kwa sababu unafanya kitu cha sukhria, kwa sababu unamtaka msaada mtu ambaye una uhakika kwamba hawezi kutoa msaada kwa hali yake aliyokuwa nayo. Hii itakuwa ni sukhria, haitojuzu kufanya kama hivyo. Hadha darsa yetu insha Allah itaishia hapa, tutakuja kuingia katika wadalilu adhabhu insha Allah taala katika darasa ifuatayo. Hadha wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.